Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu hii ya leo ambayo inaitwa Mahari. Jina langu ni Shabani Mwenyekayoka, mtunzi na msimulizi. Watu walikusanyika kwa wingi katika hospitali kuu ya wilaya kushuhudia tukio la ajabu ambalo halikuwahi kutokea hata siku moja katika kawaida ya maisha ya watu, hususan hapo kijijini. Ilielezwa kuwa kuna binti kajifungua kitoto cha nguruwe na kwamba tukio hilo lilitokea usiku wa siku iliyokuwa imepita. Zilikuwa habari nzito ambazo zilikusanya si wananchi wa kawaida pekee, bali pia polisi na waandishi wa habari. Hata hivyo, baadaye taarifa zilisema kuwa hakukuwa na kitu kama hicho, bali mwanamke aliyejifungua hakuwa amepata mtoto, bali kinyama kidogo ambacho uongozi wa hospitali uliahidi kukipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali ili kikatambuliwe zaidi kitaalam. Aidha, uongozi ulikanusha kwa kusema mwanamke huyo hakujifungua kitoto cha nguruwe kama ilivyoenezwa. Katikati ya habari ile, Mama Maria alimtazama mtoto wake kwa huzuni, akiajabia kilichotokea. Hata hivyo, alimshukuru Mungu kwa kilichotokea. Hakutaka kulihusisha tukio hilo na ushirikina, jambo ambalo lilionekana dhahiri kwa kuwa ilikuwa ni miujiza mtu kujifungua kitu kile kisicho cha kawaida. Naye Maria alipojua kuhusu alichojifungua, alilia sana na kutahayari, na sio yeye peke yake, bali mumewe na familia yao pia walihuzunika kwa tukio hilo. Baba wa Ndegu ambaye alikuwa mume wa Maria alitaka kwenda kwa waganga, lakini familia yake na ile ya Mama Maria walimuomba afanye subira, kwani Mungu angeamua kwa uadilifu zaidi. Mambo yakaisha hivyo, na siku iliyofuata Maria akaruhusiwa kurejea nyumbani kujiuguza uzazi usiokuwepo kwa huzuni kubwa. Miezi kadhaa iliyofuata, Maria alipata ujauzito mwingine na akafurahi kwamba huenda safari hiyo angejifungua. Lakini kama ilivyokuwa kwa uzazi wa mwanzo uliokuwa hewa, akajiandaa. Lakini alipokwenda kliniki kwa mahudhurio ya tatu, aliwaomba wataalamu wampime tena, maana hakuhisi chochote tumboni. Tena kero za ujauzito zilikuwa zimemwisha. Akataka kufahamu nini kilikuwa kimemtokea. Majibu aliyoyapata nusura azimie. Hata hao wataalamu walianza kuulizana wenyewe kwa wenyewe kutaka kufahamu nani alimwambia ana ujauzito, na ndipo akajitokeza mtaalamu wa maabara ambaye alisema alimpima na majibu yakawa Maria alikuwa mjamzito. Kadi ya kliniki nayo ilitoa ushahidi, na sasa wataalamu wakapigwa na butwaa. Maria hakuwa na ujauzito kabisa. Wakampima tena na tena, ikatafutwa zahanati ya jirani, nako hali ikawa ile ile kwamba ujauzito ulioonekana awali haukuwepo. Lilikuwa pigo baya la chembe ya moyo kwa Maria, na aliporejea kwa mumewe na kumweleza hilo hakuamini. Kesho yake akampeleka kwa maabara binafsi, jibu likawa lile lile. Mumewe akachanganyikiwa, lakini akamtaka mkewe anyamaze na asimwambie mtu kuhusu jambo lile. Kwa upande mwingine, mwezi mmoja baadaye, nyakati za jioni, muziki ulisikika kwa nguvu katika moja ya vilabu vya pombe kijijini Dolilo, na wanywaji waliendelea kucheza kwa furaha kana kwamba maisha yalikuwa rahisi kuliko maelezo. Sio katika chumba kimoja tu, bali kila chumba kulisikika muziki mkubwa na watu wakaselebuka. Pembezoni mwa chumba kimojawapo katika kilabu hicho aliketi mzee Ng'wang'wa ambaye alikuwa miongoni mwa wateja waliokuwa wakinywa kwa furaha. Aliwanunulia pombe baadhi ya wasichana na kueleza namna ambavyo hapendi kuona mwanamke anakosa pombe wakati yeye yupo. Na kweli alizungukwa na wanawake kila upande, aliwalisha kande na nyama kila walipohitaji kwa mikono yake, nao wakafurahia. Wakati burudani yao ikiendelea, mara aliingia msichana aliyejulikana kwa jina la Mikolina. Mzee Ng'wang'wa alipomwona Mikolina tu alisimama ghafla na kumwangusha msichana mmoja aliyekuwa amemkalia mapajani, kisha akamsogelea Mikolina na kumuuliza kama ndio alimfuata ili akatumikie pombe alizokuwa amemnunulia jana yake. Mikolina akajibu kuwa hakumfuata yeye, bali alifika pale kumwita mdogo wake ambaye ndiye yule msichana aliyekuwa amemkalia mapajani kisha kuangushwa na mzee Ng'wang'wa wakati akimfuata yeye Mikolina. Mzee Ng'wang'wa akamkomalia Mikolina kwamba alitakiwa ampe malipo yake iwe isiwe, naye Mikolina akakomaa kuwa hakumwomba Ng'wang'wa amnunulie pombe na nyama, bali yule mzee alijipendekeza mwenyewe tu. Yale majibu yalimfanya mzee Ng'wang'wa akasirike na akaanza kumpiga Mikolina. Ikawa vita kubwa ambayo iliamuliwa na wagambo wa kijiji, na wakiwa katika tafrani ile ndipo mzee Ng'wang'wa aliposema kwa kuwa Mikolina anajifanya mjuaji, atamfanya kama ambavyo anavyomtengeneza Maria. Watu wakashangaa, naye akagundua kuwa alifanya kosa kutoa siri, akaondoka haraka na kurejea nyumbani kwake. Kesho yake baadhi ya watu pale kijijini Dolilo walisimuliana namna walivyosikia matamshi ya mzee Ng'wang'wa na kutaka kujua alimfanya nini Maria. Hata hivyo, mzee Ponga alifichua siri kuwa tatizo la hasira za mzee Ng'wang'wa dhidi ya Maria ni mahari. Alipoulizwa kivipi, ndipo aliposema kwa kuwa alichoshwa na tabia ya rafikie, ni bora aeleze ukweli tena mbele ya baraza la kijiji. Watu kadhaa wakaitwa, ikiwemo familia ya Maria, Maria na mumewe na wazee wa baraza kijijini, akiwemo pia mzee Ng'wang'wa. Ni hapo katika baraza hilo ndipo mzee Ponga alipofichua siri kwamba mzee Ng'wang'wa alimrogwa mpwa wake Maria baada ya kupewa pesa kidogo katika mahari ya Maria. Alivyotaka yeye ni kupewa pesa nyingi zaidi hata zile ambazo angepewa mama yake Maria, na hata Maria mwenyewe, kwa kuwa tu yeye ni mjomba mkubwa wa Maria. Baraza lilipigwa na butwaa na kumuuliza Ng'wang'wa kama aliyosemwa ni kweli, naye akajibu ni kweli na kusema kitendo cha kupewa 200,000 kilimuhuzunisha, bali alitaka apewe shilingi 1,000,000 katika mahari ya Maria ambayo ilikuwa 1,200,000, kwa kuwa yeye ndiyo mkubwa katika familia ya mama Maria. Akasema alifukia matunguri yake mlangoni mwa nyumba ya Maria na mumewe kwamba kila atakaposhika ujauzito kutokea maajabu ya kichawi mpaka wampe pesa yake. Watu wote walikasirishwa na taarifa ile na kutaka kumpiga, lakini mwenyekiti wa kijiji akawatuliza na kuwataka waende huko alikofukia hayo matunguri. Kweli wakaenda na mzee Ng'wang'wa akayafukua. Sambamba na hayo kulikuwa na mdoli wa mtoto mchanga. Watu wakapigwa na butwaa, lakini safari hiyo mwenyekiti alishindwa kuwatuliza watu, kwani walimtandika kisawasawa, na hata polisi walipofika pale tayari mzee Ng'wang'wa alikuwa ameuawa. Baada ya mwaka mmoja Maria alijifungua salama mtoto mzuri wa kike na maisha yakaendelea. Hebu nikuulize msikilizaji, hivi mjomba anang'ang'ania mahari kwani anaolewa yeye? Kisa nini umdhuru mtoto wa mwenzio kisa mahari? Kisa nini uhatarishe na upoteze maisha yako kisa mahari ya mtoto ambaye hata uchungu wake hujui? Tuache tamaa ndugu zangu. Tamaa ni mlango wa kiza, tamaa ni mlango wa maovu. Huu ndo mwisho wa simulizi hii itwayo Mahari. Jina langu ni Shabani Mwenyekayoka, mtayarishaji na msimulizi wa simulizi hii. Wasiliana nami kupitia namba 0715 43 97 40. Shukran.